Ndio hawa Halford Munene Murakaru, nduguye Charles Mwangi Murakaru na Julius Wainaina, washukiwa waliotiwa mbaroni katika eneo la Joyland mjini Juja katika operesheni ya polisi iliyopelekea kunaswa kwa kima cha shilingi milioni 20. Wakifikishwa mbele ya hakimu mkuu Teresa Murigi mjini Thika. Watatu hao walikanusha mashtaka mawili ya kuhusika katika wizi kwenye benki ya KCB kwa kuchimba umbali wa mita 30 na kutoweka na shilingi milioni 50.
Or not true, Halford, Charles, Julius.
Wakili wao Zaki Odiegi aliomba mahakama kuwaachilia kwa dhamana, ombi lililopingwa vikali na upande wa mashtaka ulioshikilia kuwa kuachiliwa kwa watatu hawa kutahujumu uchunguzi unaoendelea.
They actually no, not flight risks, because even when they were arrested, they never exchanged, never did they fight back the police.
Kulingana na maafisa wa upelelezi, washukiwa hao huenda walitekeleza wizi huo kwa ustadi waliosomea. Hii ikizingatiwa kuwa Halford ni mmiliki wa shahada ya uhandisi wa umeme kutoka chuo kikuu cha Nairobi, huku nduguye Charles na Julius wakiwa wamesomea uhandisi wa kilimo katika chuo kikuu cha JKUAT. Shoroba walizochimba ziliezekwa kwa vyuma vya kuzuia maporomoko sawia na umeme wa kuwawezesha kuona. Pia wanasemekana kutumia tangi za hewa ya oxygen kupumua. Huku wenzao wakisakwa na maafisa wa polisi, hakimu mkuu Murigi atatoa uamuzi wa iwapo wataachiliwa kwa dhamana au kusalia korokoroni siku ya Alhamisi.
I will deliver a ruling on the same on the 30th of November, and in the meantime, the accused persons shall be remanded in custody.
Huku kima cha shilingi milioni 20 zikiwa zimenaswa na kurejeshewa benki ya KCB, sasa Wakenya wanasubiri kuona kasi ambayo watatumia maafisa wa polisi kunasa milioni 30 zilizobaki mikononi mwa majambazi. Hassan Mugambi, Citizen TV, kutoka kaunti ya Kiambu.